Ukweli saba kuhusu ndugu na mafanikio. Katika safari ya ushindi kuelekea kwenye mafanikio, kuna kikwazo kimoja ambacho wengi hawapendi kukizungumzia kwa hofu ya kuonekana wabaya, na hicho ni familia na ndugu. Tunafundishwa kuwa damu ni nzito kuliko maji, na ni kweli. Lakini katika ulimwengu wa utafutaji, damu hiyo hiyo inaweza kuwa nzito kiasi cha kukuzamisha usifike kileleni. Watu wengi wamekwama kimaisha si kwa sababu hawana akili, bali kwa sababu wamelemewa na mizigo ya kindugu na wivu wa damu ambao hawakutegemea. Ukweli ni huu: ndugu ni watu wako wa karibu, lakini sio kila wakati wanakuwa mashabiki wako namba moja. Leo tunakwenda kuchambua ukweli saba kuhusu ndugu na mafanikio ambao lazima uujue ili ulinde hatima yako. Kabla hatujaanza, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya GR Hamasa Wisdom, maana hapa hatupigi porojo, tunatoa ujumbe kwa wale walio serious na maisha wanaotaka kujua zaidi. Moja, ndugu wengi huanza kukuunga mkono pale unapothibitisha unaweza bila wao. Wakati unaanza, wakati una wazo la biashara au ndoto kubwa, ndugu zako ndio watakuwa wa kwanza kukucheka au kukuambia huwezi, fulani alijaribu akafeli. Hawatupi nguvu unapokuwa unajenga misingi, lakini siku ukianza kuonekana kwenye TV, siku ukianza kuendesha gari zuri na ukithibitisha kuwa unaweza kusimama bila msaada wao, ndipo watakapojitokeza na kusema, huyo ni ndugu yetu, tulijua tu atafika mbali. Ukweli, usisubiri sapoti ya ndugu ili uanze. Anza peke yako, feli peke yako na simama peke yako. Sapoti ya ndugu mara nyingi ni matokeo ya mafanikio, siyo sababu ya mafanikio. Mbili, usitegemee ndugu kuanzisha biashara yako. Mgeni ndiye atakayekuwa mteja wako wa kwanza. Hili ni kosa ambalo wajasiriamali wengi wachanga hulifanya. Unafungua duka au ofisi ukitegemea ndugu zako waje kununua. Ukweli ni kwamba ndugu wengi wanatarajia punguzo, discount au bure kwa sababu tu mnashare damu. Watakuja na kusema niazime hiki nitalipa, na hawalipi. Mgeni asiyekujua ndiye atakayeheshimu bei yako, atalipa kwa wakati na kukupongeza. Ukweli, biashara na undugu ni vitu viwili tofauti. Ukitegemea ndugu kuendesha biashara yako, utakufa kwa msongo wa mawazo. Jenga biashara yako kwa ajili ya soko la watu wasiokujua. Mgeni ndiye anayetoa faida, ndugu mara nyingi anatoa gharama. Tatu, kuwasaidia ndugu ni wajibu, lakini kuwabeba wavivu ni kujichimbia kaburi la umaskini. Kuna tofauti.